Hello guys, mko aje? Mi niko poa, niko salama, ubuheri wa afya. Leo nataka kuongelelea huyu Pastor Kanyari guys na yule sister yake. Tusiwe tunajaji mtu sana. Kumbuka, si ati kukua kwa pasta ati huwa hakupatikani malaya, hakupatikani mtu mwenye aenendi. Kuna nyumba zingine utapata kuna mtoto mmoja kichwa ngumu. Hasa hasa hizi nyumba zenye Mungu ametoa kuna mapastors. Unapata hata mtoto tuseme kwa mfano, napeana mfano kama mtoto mmoja wa Pasta Ng'ang'a msikiangi, asikiangi, pengine anavuta bangi, ama ukapata pasta yoyote tu. Kuna mtoto mmoja tu atafuata ile sheria yake. Kumbuka pasta huyu mwenye amekufa ni dada yake. Kwa hivyo tusijaji pasta. Mi nimeona video mingi watu wanamjaji, wanamwambia kwa nini hakumwombea akabadilika, kwa nini hakumwombea akaacha hiyo kazi alikuwa anafanya, kwa nini hakumwombea akabadilika, vitu kama hiyo. Tusijaji huu pasta. Mi nimempenda kwa sababu amejieleza kwa ile video ingine, amejieleza vizuri kabisa, amejieleza vizuri vile dadake alikuwa, hata upande wa kondom hajaficha. Hiyo ndio kitu mi nimependea. Kwa hivyo guys, tusiwe tu tunajaji, tusiwe tunajaji mtu. Wewe huwezi badilisha dada yako. Kama dada yako alikuwa na tabia mbaya, atakuwa tu na tabia mbaya. Wokovu, yeye ndio ameokoka mwenyewe, na yeye mwenyewe ndio anajua wokovu wake, gharama yake. Yeye alisema dadake hakuokoka. Kwa hivyo watu wengi wanamjaji, oh, sijui hakuombea dadake akabadilika, sijui ilikuwa namna gani. Huwezi kubadilisha mtu mwenye tabia mbaya. Mtu mwenye tabia mbaya ni mwenye tabia mbaya tu. Hata tushaona katika hao mapasta hao wakubwa wakubwa, unapata mtoto wake ni mlevi, lakini hata hiyo yote imemshinda hata kama ni pasta. Sasa huu Pasta Kanyari na huu dada yake, huu dada yake mwenye amekufa, ilikuwa ni masista tu. Kuna hata ukiangalia zile video vile wana dance kwa TikTok, unaona pengine yeye alimwacha free kwa vile ni dada yake. Pengine yeye alimwacha free. Guys, tusiwe tuna judge. Mimi nimeona watu wengi wanasema oh, Pastor Kanyari sijui ako hivi. Usijaji mtu. Na mi najiuliza, huyu msichana ni nini alikuwa anatafuta? Mi naweza kuwa nafanya hivyo kwa sababu mi sina pesa. Sasa yule ni mtu mwenye na gari kubwa, alafu ukuje ukutane na gaidi kama hii, gaidi sura mbovu kama hii, ama huu mtu ako na madawa, manake huwezi fuata tu gaidi hivi hivi. Unajua kuna watu wanatumikia ufalme wa kishetani, alafu huyo mtu alikuwa ameua watu wengi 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 kabisa. Mi Mungu atusaidie tu. Kwani tafuteni tu, heri kukutana na mtu mdeti tu, wachaneni na mambo za date za online. Hizo vitu hazikuangi, saa ingine zinakuanga mbaya. Ama una date mtu, unatulia, unakaa, unamjua ndani zaidi, unamjua vile yuko, alafu ndio unaendelea. Mi najua kuna watu tu wamedate online, mtu ameolewa, ako na watoto, mwingine hata wameenda ng'ambo. Lakini kuna zingine una mpaka usiwezi kudate tu mtu leo na umwambie twende tukaonane. Unaona, na ukiona mahali watu wanafika mpaka wanapimwa HIV, ujue watu walikuwa waaminiani kiundani kabisa. Manake hakuna vile tunadate kwanza, tupimwe HIV kwanza, alafu baadaye ndio tutakuja kukutana kwa nyumba. Sasa unaona huyu alienda kukutana na yeye na akanini HIV, lakini nasikia hiyo ndio story ya huyo mtu. Kwa hivyo mimi hata sikuwa nakuja na hayo, mimi nilikuwa nakuja guys, tusijaji huyu pastor, amejieleza wazi na ameweka wazi. Sasa mimi maajabu yangu iko hapa. Mtu unakufa leo unazikwa kesho. Huyo mama hakuwa na ile huruma ya kukaa kaa na aone mtoto wake hivi, hata kama enyewe walichukua hatua, siwezi jua walichukua hatua hiyo kwa nini, lakini mi hiyo imeniacha kinywa wazi. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share, tuendelee kusapotiana. Sijaji huo pastor guys, sio mnajaji pastor sana. Huyo pastor amejiongelelea, ameongea vizuri. Kwa hivyo tusiwe tuko warahisi kwa kujaji, sijui Pastor Kanyari amesema nini, nda wapi. Sasa ni sasa wanawake mchunge, mchunge. Na kama ni gaidi, kuna wengine pia. Hiyo biashara ifanywangi na mtu mmoja.
Kuna yule mwenye anafanya hiyo biashara saa hii mwingine mwenzake. Kwa hivyo huwezi kujua. Kwa hivyo kama ni kudate, date mtu kwanza, mjuane, muongee kwa simu, muongee kwa video call, umjue yeye ni mtu wa aina gani, mkutane, mzungumze, mkishazungumza, muende mkapimwe, mkipimwa ndio baadaye mtaonana. Tena msiende guest, kwani yeye hana nyumba? Si muende tu kwa nyumba yake, kama yeye anakupenda, akupeleke kwa nyumba. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share.